Mtumishi wa Mungu. Amen.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni mnanijua nyote isipokuwa mmoja ama wawili. Naitwa Jackton. Nimetokea kijijini. Nimetokea wapi?
Jijini.
Jiji.
Ukiangalia kutoka hapo angalia hivi. Huku sijaona. Ya kuangalia hivi. Yes? Huku hamna. Nimetokea London, niseme hivyo ingawa sina suti, lakini nimetokea London. Sasa nimekuja kuwatembelea. Masuala mengi, matukio mengi yametokea huku, sikuwa, lakini nilifanya kuambiwa tu, mara hili linatokea lile jingine. Nikatamani sana kuhudhuria, ila ilikuwa vigumu. Ila vile nimekuja, hata kama sikuwa hapo kipindi kile, lakini tumekuja, nimeshuhudia mimi mwenyewe. Yes.
Sema lugha ya Mombasa.
Naam. Kioko vipi?
Mbona Kiswahili cha Mombasa?
Kwa nini? Sema Kiswahili tu bwana. Nilipokuja nimepata Kioko amechanua kama mgomba. Sawa sawa bwana. Sijakaa vizuri, Magii anawaka kama waridi. Jamani, ndoa ni nzuri. Ndoa ni nzuri jamani, eh? Eti Magii?
Kabisa.
Kioko? Hey.
Amina.
Yaani mimi nikitoka hapa
Eh?
watu mlichokula mimi sijui siku hiyo, mimi sijui, lakini leo mimi nitakile chama. Kama ni kuku, kama ni hela, lakini sana upande wa hela mzingatie sana, hata kama kuku hata atakaa chini hela ikipatikana. Naam.
Mm.
Nimependa, nilimuona Kioko kwenye walikuwa wanaimba hapa ama walikuwa wanafanya nini kwenye WhatsApp. Kauliza mtu, kwani huyu ni Kioko? Akasema ndio. Kwani amemeza nini? Akasema hapo meza amepata mke, na ni kweli kabisa, apataye mke anapata kitu chema.
Amina.
Amina.
Sasa hapo sasa na hapo, anayepataye mume anapata nini?
Kitu chema.
Amina. Kwa utukufu wa jina la Bwana.
Amina.
Amina.
Kwa kweli nimependa sana. Wameingia nikafikisha macho kwanza, nikapata Magii yule yule mmoja na Kioko yule yule mmoja.
Mmoja.
Sitaki kuwashusha sana, mimi ni mzungu mweusi. Mimi ni mzungu
Mweusi.
Ninaambiwa kwamba nina dakika 15 hadi 20. Na kwa sababu ni mzungu mweusi, nitaenda moja kwa moja kwenye ujumbe nilioko nao. Mtu anapookoka huokoka ili aanze vita kati ya nani na nani. Unapookoka huwa kuna vita vinaanzaga kati yako wewe na shetani. Kwa hivyo adui yako ni shetani. Adui yako ni nani? Mkono juu. Mtu ameniita mwalimu hapa. Hata kama mimi ni mwalimu, napitaka kiwe sawa ndio mkono alafu unajibu. Haya. Adui yako ni nani? Mkono juu. Magii.
Majaribu. Mwili wangu mwenyewe.
Yes. Mpigie makofi huyo, maana yake amepata swali.
Amina.
Unajua bwana, katika maisha haya tutashinda kumlaumu shetani, shetani, shetani. Lakini hata shetani labda kipindi unapotea njia yako hapo, wewe mwenyewe umejipoteza. Bwana Yesu akasema, na maadui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na kwa sababu ninyi nyote ni walimu wa neno, najua kwamba mnajua wale wa nyumbani mwake. Bwana Yesu hakumaanisha dada yako, kakako, mamako wala babako, maana hao pia wanakaa kwenye nyumba yako, lakini Bwana Yesu hakumaanisha hivyo. Tunajua kwamba nyumba ni nini? Nyumba ni
Roho.
Imani.
Roho Mtakatifu akikujaza huwa anaingia
Nyumba. Mwili.
ndani ya mwili. Kwa hivyo roho iko ndani ya mwili.
Mwili.
Kwa hivyo nyumba ni
Mwili.
nyumba ni mwili. Sawa?
Amina.
Amina.
Sasa adui zako ni wa nyumbani mwako wewe, walio ndani ya huo mwili wako, hao ndio adui zako.
Amina.
Kuna maadui wa nje na kuna maadui wa ndani.
Ndani.
Maadui wa nje unawajua, mmoja wapo akiwa ni mkubwa kabisa ambaye ndio shetani. Lakini sasa leo tunazungumzia adui wa wapi? Wa ndani. Katika kwa Mungu mdogo hujua kwamba niliambiwa na naamini kwamba pia ni hivyo, kwa kwamba binadamu ana sehemu tatu. Hivyo si ni kweli? Ndio ama la? Binadamu ana sehemu tatu, ndio ama la?
Ndio.
Kweli. Ana mwili,
Roho,
ana roho na nini kingine?
nafsi.
Na nafsi, ndio. Sasa tukiwa katika safari ya kwenda mbinguni, kitambo ufike mbinguni utakuwa umechoka sana. Utakuwa umechoka sana kwa kupigana vita. Sina shetani, sina jirani wala kaka. Utakuwa umechoka kwa kupigana na wewe mwenyewe. Hivyo si kweli jamani? Haya. Tofauti gani iliyopo kati ya mwili na nafsi na roho? Kipi kiko kinakuja mwanzo? Tukianzia nje. Alafu
Nafsi.
sasa kipi sasa? Ni roho ama ni nafsi?
Nafsi alafu roho.
Kwa hivyo nafsi ni katikati eh? Ya. Au alikuwa anangoja nini eh? Mimi nimekaa pale sijawasikia wakipiga kelele huku juu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi ya mtu ndiyo iliyo na tabia za mtu. Mtu akiwa muongo, akiwa mzinzi, akiwa mwizi, hizo tabia haziko kwenye roho wala kwenye mwili, ziko kwenye nafsi. Yaani nafsi ni kama kiunganishi baina ya mwili na roho, pale katikati pana nafsi. Ndio maana katika kitabu cha Kutoka 12:19, Kutoka 12:19 inasemaje?
Kitabu ni Kutoka mlango wa 12
19.
mstari wa 19. Inasema kwamba muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo itakataliwa mbali na mkutano wa Israeli.
Amina.
Nafsi hiyo itakatiliwa mbali. Kwa nini si roho hiyo ama si mwili huo? Ni kwa sababu kila ambacho kinampinga Mungu ni nafsi yako.
Amina.
Ndio maana unashinda kusema kwamba una taabu. Huenda huna taabu, ni kwa vile unataka kuishi maisha ya juu kuliko kipato chako. Sasa ukikosa maisha yale mazuri kuliko kipato chako, unasema kwamba una shida wewe, nafsi yako ndio ina shida.
Amina.
Ukiona kwamba mwenzio anakula nyama kila siku na wewe ukijaribu sana wanadagaa, unaanza kusema kwamba mniombee jamani, nina matatizo. Changamoto huna, changamoto yako wewe ni nafsi yako. Nafsi ya mtu hairidhikagi, nafsi hairidhiki. Hata basi ukaanza kula nyama leo, ule nyama kesho, tena nafsi itaanza. Ikikosa sababu kwenye chakula, inatafuta pia mahali pengine pengine pa kulalamikia. Wapo wanaume wanapenda wanaume wanene, wanawake wanene. Alikuwa kijana anapenda wanawake wanene, akaoa mwanamke mnene akamweka ndani, atakaa pale akasema, sasa madude manene, mara majasho, mara sijui mzito, hata achangamki kwenye wala mimi nizungumzie yote. Mimi mahubiri natoa mimi. Mahubiri Kioko akoda babae Magi. Amina. Amina jamani.
Amina.
Sasa ni kwamba akishakaa naye nafsi anamwambia sasa nini bwana? Sasa madude manene manene pale ulikosa kabisa mtu kuoa ukaona ili dude jamani. Ulikosa kabisa. Ndio hapo napata sasa mwanamume anaanza kuchepuka sasa. Akishachepuka pesa anapeleka kwa malaya kule, anakuja kwa mchungaji, jamani mchungaji, uniombee pesa zangu sijui zaenda wapi. Unajua pesa zako zaenda wapi? Pesa unajua inakoenda wewe, unapelekeanga malaya. Ni kwamba nafsi yako haijaridhika.
Amina. Amina.
Nafsi haijaridhika bwana. Hata yule unaweza kupata yule mwembamba tena ukakaa naye tena bado kusema sasa angalia kilivyokauka jamani. Yaani katika wanawake wao wote ndio wengine kwa nao chuoni, wengine kwa nao kazi, nilikosa kabisa mtu wa kuoa. Jamani, kwa nini chebaba? Kwani nafsi inaanza kukusuta. Kitambo ufike mbinguni. Kama kuna kitu cha kuzuia kuingia mbinguni, si shetani, ni nafsi yako wewe mwenyewe.
Amina. Amina.
Kwa hivyo jibu langu leo unasema kwamba kudhibiti nafsi. Kudhibiti nafsi.
Amina.
Dhibiti. Nyinyi Waswahili bwana, mimi nimetokea Nairobi. Sawa eh? Nyinyi Waswahili. Dhibiti, nini maana yake?
Kugovern.
Dhibiti.
Kumudu.
Control.
Kumiliki.
Kumudu, kumiliki.
Kumudu. Mwingine kuimiliki.
Kumiliki.
Na wewe Mama Teresia?
Kumiliki ni kuown.
Umeamua ku translate. Ni sawa, ni sawa jamani. Kudhibiti ni kama nilivyosema kumudu. Kuna dhibiti na kuna dhibiti. Naelewana eh? Thibitisha na dhibiti hayafanani. Kuna DH na kuna TH. TH ni dhibiti, DH ni dhibiti. Ni sawa eh?
Amina.
Ningekuwa shule ningesema kuna sauti huna na sihuna, lakini tuko shuleni hapa tuko kanisani. Kwa hivyo ni dhibiti, DH.
Kuthibitisha ni kuhakikisha.
Yes, thibitisha. Sasa dhibiti sasa ni kuzuia ama kumudu. Tumeelewana eh? Luka imeingia vizuri hapo.
Amina.
Kwa hiyo usichanganye kati ya, kama unaandika matini yako ama notes zako, usiandike dhibiti ya TH, Andika dhibiti ya DH.
Amina.
Hapo tuko sawa eh? Naam. Kwa hivyo ujumbe wa leo nasema kwamba ni jinsi ya kudhibiti nafsi ama kuizuia nafsi. Nafsi inapokuambia kwamba hii ni nene hili alikufai, ile mara hata likioga sasa inaanza kunuka tayari natoka majasho, ambia nafsi tulia.
Amina.
Maandiko yanasema kwamba apataye mke anapata kitu chema, na huyu ndio mke wako.
Tena.
Nafsi tulia, huyu ndio mke wako. Hata kama kamekaukiana hivi Acha niseme jambo lingine ambalo tumechanganyika, ni sawa tu.
Amina.
Tumechanganyika. Wanawake wanasema alafu wanaume wafupi ni wakorofi, wajeuri. Nani ambaye ana mume mfupi hapa ndani? Mkono juu. Ikiwa una mume mfupi, mume mfupi hamna. Lakini takwimu ama utafiti nasema kwamba wanaume wafupi ni kisilani sana. Kweli. Na hata mimi nimechunguza hilo jambo. Mtu mfupi ni hata mwanamume kisirani. Sijui ndio vile vile. Anapenda kugombana, anapenda fujo, anakasirika haraka. Sasa wanawake waliolewa na wanaume wafupi, na sijajua kuhusu wanawake, najua kwa wanaume. Wanaume wafupi ni wa kisirani sana. Sasa mwanamke wewe kama na mwanamume mfupi usianze kulalamika. Sasa angalia huyu. Mwanamume anakuwa ukisimama unamwangalia hivi, huyo ndio mume wa kweli. Sasa hata ndio mume wangu anamwangalia kwenye utosi. Hata mume gani huyu? Janet, ulipata kabisa huyo mume akukuoa kaona hiki jamani? Telezea si wewe mfano. Hata anajionyesha mwenyewe hapa, hata alikuwa amelala. Sasa mwanamume yeye amelala. Lakini sasa yeye mama labda alikuwa na shughulika shughulika ndio anakuja kulala. Janet, ulikosa kabisa mwanamume ukaona hiki? Kwanza kusimama naye mimi namwangalia kwenye kichwa katikati. Mwanamume anakuwa unasimama unamwangalia hivi. Yule ndio mwanamume hata kama shida inakuja, hata ukivamiwa unajua atakutetea. Sasa hiki majambazi akaja sasa hivi jamani. Mume mimi, mume yeye. Ama sasa wanawake. Hiyo ni nafsi yako ambayo haijalizika.
Amina.
Amina.
Dhibiti nafsi yako.
Amina.
Ndio.
Izuie, imudu. Kwa sababu bila hivyo utafika mbinguni na useme kwamba Mungu alikuwa shetani, shetani akukane na mwali yote kwenye jehanamu, kwenye jehanamu. Wakati wewe mwenyewe ndo ambaye ulijipoteza kwa nafsi yako. Ambia nafsi tulia. Huyu ndiye mume na yeye ndiye kichwa, hata kama ni mfupi. Bwana ndiye aliyekupa, umheshimu mume, hata kama hana nyama kwenye mwili. Naambia nafsi yako ridhika, moyo wangu, apate mke apate kitu chema.
Amina.
Endelea ninio, mnunulie nyama, mnunulie nini kingine kile, msemeshe maneno matamu, atanenepa, atapata nyama, utaridhika kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Amina.
Kioko, au vipi hapo jamani?
Amina.
Sawa sawa.
Sawa.
Hapo ni sawa kabisa.
Na ninajua kwamba hapo Kioko anapajua sana hapo. Maana sijaambiwa, kwa macho yangu nimeshuhudia ya kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu.
Amina. Amina.
Ila ndiko nilikuwa jamani, ya kwamba yule mwanamke Msamaria alipompata Yesu, Bwana Yesu kwenye kisima, Bwana Yesu akamhubiria, akaenda mijini vijijini kuambia watu, njooni muone mtu aliniambia mambo yangu yote niliyowahi kufanya. Watu wakaja wakamwambia Bwana Yesu Akae kwa siku mbili tatu, siku mbili tatu. Walipokuwa wamemsikiza Bwana Yesu wakasema, sio, wakamwambia yule mwanamke Msamaria, si kwa maneno yako tu, bali sisi wenyewe tumeona na kushuhudia kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
Kwa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Na nashuhudia kwamba kweli kabisa sehemu hiyo Kioko ameishika vizuri
Vizuri.
kwa njia ya Yesu Kristo.
Amina.
Amina eh?
Amina.
Amina.
Kioko sikuvamii.
Amina.
Bwana amependa hivyo leo. Au semaje jamani?
Ndio hivyo.
Hata kwenye kwaya hapa. Kwenye kwaya
Kwaya.
sasa walimchagua fanya wewe kiongozi. Sauti yenyewe hana. Hata pia nguo yenyewe kuvalia mbele ya watu hana. Kwani pasta alikosa kabisa mtu kuchagua? Akamchagua X ama Y. Alikosa kabisa. Mimi sauti yangu ni nyororo, kama ni kuvaa najua, kama ni Kiingereza pia ninakijua jua. Pasta alikosa kabisa mtu kuchagua. Akaona fulani awe ndio kiongozi wa kwaya ama kiongozi wa wazee. Pasta hana shida. Yule mwalimu hana shida. Shida ni nafsi yako wewe.
Amina.
Ambie nafsi yako jamani, hatuwezi kuwa viongozi sote. Hatuwezi kuwa walimu sote. Nafsi yangu tulia. Je, amechaguliwa leo? Mimi pia nitachaguliwa pahali pengine. Hatuwezi kuwa wachungaji sote hapa ndani jamani.
Kweli.
Hata mgeni atakuwa nani? Lazima pawepo mwalimu mmoja, wengine wanafunzi. Ni sawa?
Amen.
Ambie nafsi yako itulie.
Nafsi tulia.
Nimesema mimi ni mzungu mweusi. Mimi ni mzungu?
Mweusi.
Tusome Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Tusome Marko 7:21. Kudhibiti nafsi.
Kitabu ni Marko mlango wa 7 mstari wake ni wa 21. Inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, 22, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Amina. Hapo tu. Hapo ni pale ambapo Bwana Yesu alikuwa ameulizwa kwamba wanafunzi wake wanakula bila kuosha mikono. Sasa akawa anawakemea wale Mafarisayo na waandishi, akawaambia kula kwa mikono michafu hakumtii mtu unajisi ama hakumtii mtu kuwa na dhambi.
Amina.
Lakini manake ile mikono michafu inashika chakula kienda kwenye mwili. Hata kimwingiacho mtu, Bwana anasema kwamba akimtii unajisi mtu yule, bali kimtokacho.
Amina.
Na kile kinachomtoka kinatoka kwenye nafsi yako hiyo. Unafikiria mtoto akizaliwa waga hata ukimpiga dakika tatu anarejea tayari naanza kucheka. Hivyo si kweli? Lakini anavyozidi kukua anaanza kubadilika. Anaanza kuchukia watu. Anaanza kuwa yani anakuwa anajipenda yani kuliko wengine. Ndio maana Bwana akasema penda jirani yako kama nafsi yako, kusema kama moyo wako ama kama roho yako.
Nafsi
Penda jirani yako kama nafsi yako. Na nashapanda SGR hapa, SGR. Mimi juzi nikija huko nilipanda SGR nikija huko. Sasa nilikuwa kwenye ile nini behewa la mbele first class ndio nilikuja na ndio nilipanda mimi. Nilikuja na basi si SGR bwana, nakudanganya.
Tulikuja na basi tu. Lakini kwenye gari moshi huwa kuna sehemu pia limegawanywa. Kuna VIP, wale ambao ni watu wa heshima na wale ambao ni watu wa kawaida. Wenye pesa. Naona sasa wanajitanga watu wa muhimu, very much important persons. Wanasema hivyo wenyewe. Lakini sasa mtu ambaye anapanda pale anataka kwanza, akienda pale nyote mnamuona, akienda pale kwenye ile vile vitu vya mbele vya basi, nataka kila mtu ajue kwamba mimi ndio nimeketi pale, muone, mnaniona mimi ndo mwenye hela hapa. Anakaa pale mbele. Hata kwenye ndege huwa kuna makundi, huwa kuna wale ambao wanakaa kwenye sehemu ya watu wenye pesa na wale wawehahe. Hata kwenye magari kama kuna rashi anakimbia, labda kama mvua yaja,
Basi
wao wanaanza kukimbilia gari kwamba wapate nafasi ya kuketi, wengine hata wakisimama, lakini yeye aketi.
Okay.
aketi.
Yeye aketi. Kwa sababu gani inakuwa hivyo? Nafsi yake anataka iwe juu ya nyingine, yeye awe bora, aonekane kwamba yeye ni bora kuliko wale wengine. Hebu fikiria hawa kina Raila, kina Ruto, kina nani, pesa wanazo, kila kitu wanacho, lakini wanashinda kupigania urais, wanataka mamlaka ya nini? Na pesa wanazo.
Nafsi haijaridhika.
Wanataka tuwasujudie, yaani wao wanaonekana kwamba wako juu. Wakipita hapa inapiga foleni, wakipita wanapiga makofi wakipita. Nafsi zao sio juu ya zetu sisi, watutawale. Mwingine akasema mimi nataka ubunge, msinipe mshahara, lakini nikipita tu hapa pigeni foleni, nikipita nipigia makofi. Yaani ile nafsi ijihisi kwamba iko juu ya nafsi nyingine. Nafsi yako wewe iko wapi?
Amina.
Hata nyinyi mlioketi hapo mnaniangalia leo, nafsi zenu hazijalizika. Unapata mtu ana nyumba nzuri tu ya kukaa, ingawa sio pesa nyingi, lakini hiyo nyumba ina mudu yeye, analala pale, anapika pale, chumba chote anacho, lakini unapata ameacha ile nyumba anajenga nyingine. Ya nini sasa? Kama nyumba ina jikoni, ina chumba cha wageni, ina chumba cha watoto, chumba cha kulala kipo, sebuleni pia kupo, unajenga nyingine ya nini?
Nataka kufuga mbuzi.
Ya mbuzi pia unayo pale pale. Nyingine unajenga nyingine kubwa ya nini? Ni kwa sababu nafsi yako wewe haijaridhika. Jifunze jinsi ya kudhibiti nafsi.
Amina.
Si sawa sawa jamani?
Amen.
Bila hivyo mbinguni hatuendi bwana.
Ndio.
Tutashinda hapa tukisema kwamba Yesu ni Bwana, na ni kweli Yesu ni Bwana, lakini bila kudhibiti nafsi mbinguni hatutaingia.
Amina.
Mtu ambaye hawezi kudhibiti nafsi huwa ana mambo haya. Naomba msomee kwanza Tito mlango wa kwanza mstari wa 8.
Kitabu ni Tito mlango wa kwanza mstari wake ni wa 8. Bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake.
Amina. Mwenye kudhibiti nafsi yake.
Amina.
Ukipata kwamba umekuwa kiongozi kwa watu wengine, haimaanishi kwamba wewe ni bora kuliko wale.
Amen.
Si kwamba wewe unajua, kwa mfano unaweza kuwa ni kiongozi wa mama, kiongozi wa wazee, kiongozi wa vijana, kiongozi wa mambo, kiongozi pale kazini.
Haimaanishi kwamba wewe uko pale kwa sababu wewe ni bora kuliko wale. Ni neema tu ya Mungu imekuangukia wewe. Usiingie kiburi.
Amina.
Ukimkosea mdogo wako, omba samahani.
Amen.
Unaona bwana? Watu ambao hawajadhibiti nafsi, hata wakikosea ni vigumu sana kusema nisamehe. Ni vigumu sana. Maanake anataka yeye awe juu, na akisema nisamehe anaona kwamba atakuwa anajidhalilisha, yaani anakuwa anajishusha chini. Sasa badala ya kujishusha chini, yeye anapotezea.
Amina.
Sawa, nimefanya lakini yaishe. Hataki kusema nisamehe, anasema
Yaishe.
Anataka nafsi yake ya wanaume hapa. Kuna barua kweli hapa ndani? Hapa hakuna barua. Lakini wanaume kwa jumla, hata si kama sio barua. Wala. Wabaluya wote sio Wabaluya, wanasahau. Wanaume wengi. Wanaume wengi si rahisi kusema nisamehe. Maana unaona kwamba wakiambia wake zao nisamehe, watakuwa chini ya wake zao. Jambo ambalo si la kweli kabisa. Nilikuwa nasema juzi hapa, hata jogoo jindi lile, unajua jindi hilo jogoo hiyo si kwa tuwe nao bwana. Jogoo ni kuku dume, ingoko ni kuku. Lakini sasa kusema jogoo ni kuku dume tena kufunza kwa kidogo. Sawa Materesia. Haya basi. Sasa nani hakuona jogoo akipigana na mtetea ama koo? Nani ashaona? Ama mwelewe lugha jamani. Unajua mtetea? Sawa. Nani ashaona jogoo kuku dume akipigana na kuku jike? Nani ashaona? Huwezi kuona. Nani ashaona fahali akipigana na muguma ama ng'ombe jike?
Hakuna.
Hakuna siku utapata. Sasa kwa nini jogoo na fahali na ng'ombe wanakushinda wewe akili? Utapata jogoo na mtetea, mtetea anapata mtetea pale anachakura chakura. Jogoo anamsaidia mtetea kuchakura chakura udongo. Naye mtetea naye anadonoa tu pale, anadonoa tu. Naye jogoo ana
Chakula.
chakula. Naye koo mtetea naye anakuwa anadonoa tu. Na wewe mwanaume hata uweze kusaidia mkeo jamani.
Sisi twende tufanya kazi twaleta naye anakula, anakula.
Sawa? Wewe unataka umpige, unataka umnyanyase, lakini jogoo yuko hivyo. Utapata jogoo anazunguka pale, Ni kama anamwambia kitu yule koo, nitakununulia gari, nitakununulia kitenge. Naona bwana? Jogoo anajua kabisa hawezi kununua kitenge, pesa gari hana, lakini hivyo hivyo maneno matamu hapo. Anajua kabisa. Jogoo anataka pesa kununua gari jamani, ama kununua kitenge. Jogoo anataka kununua kitenge lakini hivyo anamwambia nani mtetea kwamba nakununulia kitenge. Na mtetea tena anaridhika. Wewe mwanamume una shida gani? Kwa nini ukikosea usiombe samahani? Kwa nini wanyama wanashinda sisi na akili? Tujifunze kwa jogoo. Mwanamke anapenda kubembelezwa. Hata kama ni uongo anamwambia, mwambie tu uongo. Mwambie tu.
Na Yesu hapo hata kusaidia dhambi. Manake Yesu hapa hata kuwezea dhambi. Manake mwambie kama ni Mungu, mwambie tu bwana mama nani amekwambiaje? Ndio nakuchekelea. Usijali. Nitakujengea nyumba ya kifahari. Nitakujengea ikulu yenyewe hapa nyumbani. Waache. Wao wamejenga sijui nini, wamejenga. Mimi nitakujengea ikulu hapa nyumbani. State House. Katika imani nitakujengea. Unapata mwanamke akiwa tu yuko peke yake, anatabasamu tu mwenyewe. Nitajengea ikulu nyumbani. Na mtu amesema utajengea ikulu. Na anajua kabisa hata mume wake kazi hana, na hata kama atapata pesa, utajengaje ikulu nyumbani kwa akili yako timamu? Lakini mama kwa sababu ya hivyo ameridhika. Tujifunze kwa jogoo, si wajinga. Jogoo akija na akili wanaume. Tujifunze KUDHIBITI NAFSI.
Amina.
Ukimkosea mama, muombe samahani.
Amen.
Si sawa jamani? Huko ndio KUDHIBITI NAFSI. Na tukifanya hivyo tutafika mbinguni.
Amina.
Kuna wakati mwingine kuna mchungaji alialikwa mahali kuhubiri. Sasa akihubiri alikuwa na ndevu. Ndevu zilikuwa ndefu kidogo. Sasa alipokuwa anahubiri pale mbele, katika kusanyiko alikuwapo mama anamsikiza. Mama akawa anamsikiza. Mama akawa anatoka na machozi analia. Mchungaji akajua ai, neno limemgusa sana yule mama. Limemgusa sana. Maana mama analia. Akimwangalia mtoto anaanza kulia. Kwa shamba anaweza kusema jamani, mama hapo hapo nyuma alikuwa akipata ufunuo vipi? Mbona unalia? Mama akasema hapana. Vile ulikuwa unahubiri na hicho kidevu chako nimemkumbuka mbuzi wangu alikuwa kidevu kama chako, alikufa juzi. Hata nikikuona wewe unamuona mbuzi wangu ambaye alikufa juzi. Sasa tuendelea kwambia alichomjibu mchungaji. Haya, msomeeni kitabu cha Mathayo 10:10 na 5, hiyo tazama tayari. Mambo ya Walawi 9:7. Nimesema mimi ni mzungu? Mimi ni mzungu mweusi.
Kitabu ni Mambo ya Walawi mlango wa 9 mstari wa 7. Inasema Musa akamwambia Haruni, ikaribia madhabahu, utoe sadaka yako ya dhambi na sadaka yako ya kuteketezwa, ukafanye upatanisho kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya watu.
Basi ukafanywa kupatanisho kwa ajili ya nafsi yako. Hiyo nafsi yako ndio ina wizi, ndio ina usherati, ndio ina roho mbaya, ndio ina tamaa. Roho inachoma moto, lakini kinachosababisha roho kuchoma moto ni nafsi yako. Roho haina shida, lakini nafsi yako ndio inaitia roho katika mataka. Itaenda sana jamani. Nafikiri ujumbe huu umekufikia.
Amina.
Usiwe unapenda sana kulaumu watu ya kwamba kama asingekuwa fulani nisingefanya hivi, kama asingekuwa fulani kufanya urafiki na mimi nisingekuwa msherati, kama asingekuwa fulani kufanya hivi nisingemsengenya fulani. Hapana, ni nafsi yako ndivyo kufanya ukasherati, ndivyo kufanya ukazini. Yaani shetani atakuja kwako kutokana na kile ambacho tayari wewe unacho.
Kama ulikuwa mwizi zamani ukaacha, tena kutafute kwenye mbio za kukose, atatafuta tabia yako ya zamani, atatumia hiyo kukuwahi wewe. Na hiyo tabia iko wapi? Ndani ya nafsi. Kwa hivyo kama kuna kumuomba Bwana tusaidie, tumuombe Bwana tusaidie jinsi ya kudhibiti nafsi.